Miradi ya unyunyizaji maji katika eneo la Pokot Magharibi imeendelea kutoa matumaini kwa wakazi ambao sasa wameanza kuona faida yake.
Na hii ni licha ya kaunti kutajwa kuwa miongoni mwa zile zinazokumbwa na uhaba wa chakula.
Sauti kutoka ndani ya sufuria hii iliyojaa masizi inaashiria wazi kuwa mwaka mmoja uliopita wakazi walikabiliwa na uhaba wa chakula. Lakini huenda ukabumbazwa na idadi ya watu hapa ukadhania ni soko. La, ni wakulima ambao wamevuna mahindi sasa wako katika harakati za kupukuchua. Kwa kipindi kirefu wakazi wa eneo hili kame la Sigor wamekuwa wakikabiliwa na baa la njaa bila kujua wana uwezo wa kuzalisha vyakula kwa kunyunyiza maji mashamba. Wakiongozwa na mwenyekiti wa mradi wa unyunyizaji maji mashamba wa Weiwei Mark Meut, wamehoji kuwa iwapo serikali itawapiga jeki, wana uwezo wa kuzalisha chakula kingi kukidhi mahitaji ya wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi na kaunti jirani.
Tunaweza kuzalisha chakula kubwa sana, chakula kingi sana, ikiambatana na ajenda nne kuu za serikali.
Sasa gavana wa kaunti ya Pokot Magharibi Profesa John Lonyangapuo anasema kaunti hii ina uwezo wa kujitegemea iwapo serikali ya kitaifa kupitia Wizara ya Kilimo itafadhili miradi ya unyunyizaji maji mashamba na maeneo mengi yana mito na ardhi yenye rutuba.
Nafasi ya kukumbukwa na national government kupewa pesa mingi, sio kama sasa ile yetu ya kawaida ya kaunti, pesa mingi ya schemes kama hii. Tufunguliwe irrigation scheme na tuwachwe sasa kuendelesha.
Kwa kipindi kirefu wakazi hawa wamekuwa wakitegemea ufugaji ili kujikimu kimaisha, lakini licha ya hayo makali ya njaa haijawasaza. Sasa wamejitosa katika kilimo, lakini wanakabiliwa na changamoto si haba. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kutoka eneo la Sigor, kaunti ya Pokot Magharibi.